Naye naibu rais William Ruto amepeleka siasa za UDA katika eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, akikamilisha ziara ya pwani ya siku 6. Kwenye hotuba yake, Ruto aliendelea kuuza sera za uchumi bora kwa Wakenya wa mapato ya chini, huku akiwarushia cheche wapinzani wake, kama anavyotueleza Nimrod Taabu.
Si ndio? Kenya anayekuja ni nani? Ni nani watu wa Mpeketoni?
Eneo la Mpeketoni ndiko ngoma ya kisiasa ya UDA ilisakatwa leo. Maelfu ya wafuasi wakikusanyika katika msafara wa naibu rais na viongozi wanaomuunga mkono. Ruto amewarai wakazi wa Lamu kuandamana naye, akisema watanufaika atakaposhinda uchaguzi mkuu ujao.
Mimi nitasimama na hawa vijana mpaka wapate kazi. Mimi nitasimama na hawa kina mama mboga na wafanyabiashara mpaka wapate pesa ya kuinua biashara yao. Na mimi nitasimama na hawa wakulima mpaka wapate mbegu, mbolea na soko ya sawasawa.
Ruto amesema kuwa wafuasi milioni 8 walioirudisha serikali ya Jubilee mamlakani mwaka 2017 hawawezi kushindwa kupata kiongozi mpya.
Hatuwezi watu milioni 8 tuliosimama kidete mpaka tukaunda serikali, ati kwa sababu wamevunja chama ya Jubilee, ati watulazimishe twende tutafute candidate wa kukodesha ati kutoka upinzani.
Ruto alijigamba kuwa atambwaga au kuwabwaga wapinzani wake mapema wakati wa uchaguzi wa Agosti.
Sisi ndio tuliunda hiyo serikali ilipita. Sasa hii tutashindwa kuunda hii? Ati tunashindana na Bwana Kitendawili? Bwana Kitendawili atatembea nyumbani mapema sana.
Viongozi walioandamana naye walikashifu mchakato wa BBI ambao wanasema ulilemaza maendeleo ya serikali, wakikejeli kampeni za wapinzani wao.
Tutapigia mmoja wetu kura, na mmoja wetu sio lazima aitwe Nyoro ama aitwe Kimani. Mmoja wetu this time na 2022 anaitwa William Kamau Samoei Ruto.
Baada ya kuzuru Kizingitini na Mpeketoni, naibu rais alielekea katika kisiwa cha Lamu na kuhutubia halaiki ya wafuasi wake.
Mumekubali ya kwamba tutaunda serikali ya mahasla ambayo inaelewa lugha ya mama mdogo na mfanyabiashara mdogo na mkulima mdogo na mtu wa kawaida.
Hiyo ndio Kenya tunaitaka. Hatutaki serikali ya Mkikuyu, hatutaki serikali ya Mkalenjin, hatutaki serikali ya Mluya, hatutaki serikali ya Mbajuni, hatutaki serikali ya Mdigo. Tunataka serikali ya Wakenya wote.
Ziara ya naibu rais katika eneo la pwani inakamilika katika kisiwa hiki, kwani katika muda wa siku 6 amezuru Taita Taveta, Kilifi, Mombasa, Kwale na Lamu. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.